Wenye baba waheshimuni mababa zenu. Natamani kuita baba leo, ambao yeye babako wakati wewe ulipokuwa mdogo, vile utakavyo wewe alikuwa uko tayari kuteremka katika mustawa utakao wewe. Ba nilishe, akikulisha na wewe za kula. Ba nilishe na mimi maji, ba nioshe na mimi mkono. Sangine pengine utalisikia jana zima, ba nishakunya ha. Sasa njoo nitambe na baba miskini hakwambii mwite mama, mwite da, atakuya yeye baba. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Leo nidhamu anayoichukua babako huipendi wewe, waiona ya kutia dhiki, ona kuaibisha, ona kuazirisha. Kuna watoto baba yao akipita mahala akimuita, akiondoka jamaa muuliza nani yule? Ah, mzee pale jiranini bwana, mzee huyu mkorofi na mbabake. Aona haya kusema huyu ni mzee wangu. Na wewe ulikitoka kichafu chafu, watu wakimuuliza nani huyu? Huyu ndo firstborn wangu, huyu ndo kijukuu, huyu ndo kijana changu, huyu ndo kitinda mimba wangu. Haoni haya. Wewe leo waona haya kujinasibisha na yeye. Baba ni yule ambaye kwamba idha taakharta wa qalika alayka wa atabaka ala taakhiri hina audatika tash'uru annahu yudha'i'aka, wakati ukichelewa kurudi au umekwenda mahala bila ruhusa, yeye hajui, akakulaumu, mwanangu usifanye hivyo, mwanangu si uzuri, ukitaka kwenda mahala nambia, ukitaka kufanya jambo nijulisha. Akhi mzee, mimi si mtoto tena mdogo bwana. Kwanza siku hizi kuna masimu haya, ukitaka na lolote nitakujulisha tu mimi. Kwa nini usimjulisha kabla hujaenda? Wallahi kuna championship ni wale watoto bado wameoa, lakini waomba ruhusa kwa wazazi wao. Si utwana, ni hishma. Wajua sisi kuna kitu huona ni utwana, kumbe ni hishma. Na ajabu, asokubali kuwa mtwana kwa babake henda kuwa mtwana kwa watu wengine. Usipokubali kuwa mtumwa kwa wazee wako, wallahi Mungu hukutesa ukawa mtumwa kwa watu wasokuhusu be wala te. Pengine ukupa senti tu. Kwa nini uuze uungwana wako kwa ajili ya senti? Kiwa uyastahiki kuuza ungwana, uuza kwa ajili ya ni baba au ni mama, kwa sababu wataka pepo. Lakini usipokuwa hapo, ndio utapata pale ulisikia lile limeolewa halikuoa. Nini? Ilikuwa hawasikilizi wazazi. Mungu hukutolea kiumbe akakusaliti, ukawa wewe huoni, husikii, tongo, huna mato, uambiwalo. Na wengine wakavutwa na marafiki tu maskani, twende huku hilo gombe, twende huku hilo gombe, twende huku nini. Alikuwa hawasikilizi wazazi. Mzee wako tu amekuulizia, mbona siku hizi nakuona chelewa kurudi, mbona siku hizi naona taa yachelewa kuzimwa chumbani, what happened, kuna nini chaendelea? Ah, mzee naye bwana, usiku tuateni bwana, si vijana, msituingilie ingilie. Na miskini yote haya hana lengo ila yuridu litminana alaika, ataka kujua tu kwamba uko salama, basi hilo ndo alitakalo, hana lingine. Mzazi baba hana kitu anachokitumaini kwa mwanawe ila kujua mtoto wake yuko kwenye peace of mind, bas. Lakini wewe uona kama huyu naye ameniingilia sana. Ulikuwa wewe ulipokuwa ni kijana huoni raha, hata mkono huufikii. Baba miskini akiinamisha akikushika mkono ndo waona raha, utembea amekushika mkono. Leo hupendi hata kutembea karibu yake. Nini? Wajiona wewe umekuwa mrefu, wewe una na maperfume, wewe umetakin, wewe umekula vitu vya kisawasawa. Babako uve shaghala baghala, kutembea na yeye Atakuangushia value ya nguo zako. Shati ya kizamani tu haya bwana, shati haya ya leo, shati haya salala ya kushona kwa mikono. Subhanallah. Na wewe ni alikuwa baba miskini akitembea bega moja ameliinamisha kukuridhisha wewe, ba ukupa mkono, mkono huufikii, ni kijidogo, lakini baba akainamisha. Leo wewe baba hakwambii tushikane mikono, tutembee tu twenzetu pamoja, ba tangulia mimi naja, nitakupata huko, au acha mimi nitangulia kisha wewe utakuja, manake unajua mimi nitakwenda chap chap. Waona haya kutembea na babako. Baba hakuna kitu ambacho kwamba alikikiogopa juu yako wewe ulipokuwa mdogo kama umuate ufe. Alikifanya chochote, alikisacrifice kwa jambo lolote kuokoa maisha yako. Lakini leo tumekuwa sisi tutamani wazee wetu wafe. Hii ndio hali. Watoto wengi leo watamani, wafurahi, hafi nayo bwana, haondoki tena. Na yeye ilikuwa tayari, uko tayari kutoa roho yake, uko tayari kuiuza roho yake, ahakikishe mwanawe haguswi na kitu chochote. Lakini leo tuulize watoto, mtoto gani uko tayari kusacrifice kwa kila kitu kwa ajili kuhakikisha babake yuko safe? Ambia bwana, ba tanisamehe kidogo, nyumbani kuna matatizo, wife ana matatizo, au wife ana programu yake, kwa hiyo sitoweza kukusaidia mwezi huu. Subhanallah, mwate mkeo aflie mbali. Mke badali yake ni mke, baba badali yake nani? Tena za kupata mke mzuri atakushinda ule wa kwanza. Wenye baba waheshimuni mababa zenu. Natamani kuita baba leo, wallahi natamani kuita baba. Wenye mababa zenu wasikilizeni, wallahi natamani kuita baba. Alikifanya kila kitu, nikiona kitutesa, lakini tumeona faida yake wallahi.